We, sasa DCI ameamua kujipeleka peke yake. Guys, tuko na DCI, acha nijaribu kumuongelesha kidogo, acha tu nimuongeleshe.
Sawa.
Cheki, DCI.
Yes.
Naomba tu tafadhali. Najua kwamba umetukataza tusirekod. Unacheki? Na ina haja tukufuate guys. Cameraman. Hebu kaeni tu hapo niongee na cameraman kidogo. Cameraman kuja. Ona, tunajua kwamba unasema you don't want us to follow you.
Yes.
Unaona? But tunaomba hata kama ni mimi na cameraman tukufuatilie tu tujue ni nini unakifanya, ama hata kitu kibaya kikufanyikia tunaweza kusaidia sisi.
Ndio.
Unaona?
Lakini sikuwa nataka kabisa mtu anifuatilie.
Sasa ni vizuri tukifuata tujue what you are going to do there, because pia sisi ndio tumekubali ufanye hii mission.
Ni sawa basi, kama itawezekana kwa cameraman peke yake. Na isikuwe zaidi ya hapo.
Eh?
Akwe cameraman.
Cameraman peke yake aje? Cameraman peke yake aje, nini, acha nikuite anko. Cameraman peke yake aje?
Si mmesema mnataka kuchukua kama evidence in case of anything.
Nimesema uniruhusu mimi na kameramani tuone vile tunachukua video kanda ili tujue ama hata inaweza tumika kama evidence in case anything ifanyike huko. Hata unaweza vamiwa. Si mwenzako alipigwa risasi ya macho.
Yeah.
Hata unaweza vamiwa. In case of anything tukusaidie. GPRS sisi ndio tuko nayo tumekupatia.
Ni sawa, ni sawa.
Unacheki?
Hapo nimekuelewa, kwa kuwa umejitetea nimekuelewa.
Yeah?
Yeah.
So guys, DC alikuwa amesema haina haja tumfuatilie. Ati yeye mwenyewe aende peke yake. GPRS inamaanisha hawa watu hawayuko mbali, wako tu hapa karibu.
Wako within.
Wako tu within. So si tungeomba kwanza, mtu tunataka sana ni hiyo rasta. Sisi mimi hata nataka kumshika ninyoe hizo rasta zake. Unaona?
Huyo mimi pia ndo namtaka zaidi.
Huo ndio mtu sisi ndio pia nyinyi mnatafuta.
Huyo ndo namtaka zaidi kwa sababu yeye ndo inakaa ni mhusika mkubwa wa hilo genge, kwa sababu inasemekana ni genge kubwa.
Guys, rasta ndo anatafutwa sana. If you know rasta, rasta anatafutwa sana. Na inafaa awekwe chini, ama inafaa awekwe chini atoe kila mmoja wake, ama atoe mtu mwenye, atoe bosi wake ni nani.
Bosi wake ni nani?
Unacheki? Lazima tujue bosi wake ni nani, ama anataka nini, ama kazi yake hapo ni ipi, si ndio? Juu ni lazima pia akuwe amepewa kazi yake mali hapo, si ndio?
Yeah. Ndio.
Yeah, so si tulikuwa naomba tu hata kama utaenda peke yako, unaona? Tukufuatilie tu pole pole, chini, pole pole tu.
Yeah, sawa.
Nikiona kuna mahali kuna shida pia nakuja kukuambia tufanye hivi, ama mimi na wewe tuko kwenye kamera. Tukue mbele, cameraman atufuate, hao wengine wabaki.
Sawa, sawa. Haina shida. Kwa sawa.
Iko sawa?
Iko sawa hiyo.
Yeah.
Ama Devi utakuja kutembea naye?
Acha nikuje nitembee naye.
Iko sawa?
Yeyote mwenye atajisikia kutembea na mimi namruhusu.
Haya. Si sawa. Ama je guys, mnaonaje? Si hivi iko sawa? So kina Kioko na nani mtabaki huku? Acha si tuende na cameraman huku. Acha si tuende na cameraman huku.
Hapa nafaa nikupe gloves in case unaweza kutana pengine na mwili huko ime
Ha? Oh. Oh. Ni moja tu.
moja na kutosha.
Mbili.
Chukua mbili. Yeah.
Okay guys, wacha tuende. GPRS imetuonesha huku guys. GPRS imetuonesha huku. So let us do our best. Let us do our best. Wanasemanga our best.
Our best.
Na huku na guys, by the huku ndani kulipatikananga miili 7. Ilikuwanga 7 bodies.
Yeah.
Kulipatikana na miili 7.
Na ni kama hii kitu bado inaendelea sana. So cha msingi hapa ni kuhakikisha kwamba hawa watu tuna deal na wao vizuri, na I'm sure tukipata huyo kichwa, the head of that group, itakuwa imependeza huyo rasta.
Rasta. Rasta. We, guys, it is not easy huku nje. Huku nje sio kurahisi kabisa. Sio kurahisi, but we still need your prayers. Hata ukiangalia huku ni msitu tupu. Cameraman, cameraman. Ukiangalia huku ni msitu tupu guys. Cameraman, you can show them. Msitu, alafu the other side ni maji. So ni kujaribu tu tuone vile tunafanya. Hivi sasa niko sawa.
Yeah, uko sawa.
Mimi dhamira yangu inanionyesha hao jamani kama hawako mbali.
Nyamaza. We, nasikia ni kama watu wanaongea huko.
Ni kama hawako mbali.
We, umesikia kitu kama nini? Lazima msitu achana nayo.
Kuna kaa hatari hatari sana. Kuna kaa hatari sana.
Na leo sijavaa viatu za msituni. Sasa uliamua kuvaa hivyo ndio wakuelewe?
Ai, yani nilivaa tu kawaida ndio wakiniona wajue huyu ni mtu wa kawaida amekuja kutalii. Yeah.
Nimeelewa. Twende hivi mbele.
Alafu ni kama nasikia sauti ya watu wakiongea. Hujasikia?
Hebu twende hivyo.
Hebu kuja pole pole tu. Kuja kuja.
Cameraman. Wale kuna watu. Jifiche cameraman. Kuja. Afande. Uko na silaha yako. Anaenda huko. Ha? Anaenda huko.
Sasa. Msijali jamaa, mambo vipi? Mko poa? Poa sana. Kwa sawa jamaa, msijali mwenzenu mimi.
Mwenzetu kivipi ufikaje huko?
Mimi ni mtalii, nimetoka Nairobi, nimekuja hivi matembezi matembezi, nimekuja kutembea coast huku, jiona jamaa jamaa huku fresh, kitu kama hiyo.
Huu mtaa turuhusu kuingia mtu mgeni yoyote. Hichi kitaa hakipaswi kuruhusu mgeni yoyote kuingia hapa. Umefikaje wewe?
Mimi nimetembea tembea kama nilivyowaambia, mimi
Msaji kama yuko sawa.
niko sawa, kama mna mimi za kusearch, mimi niko sawa bro.
Ngoja nikuangalie kama uko sawa. Jamaa ako sawa jamaa.
Sawa.
Mimi niko sawa jamani, nimeambia mimi ni mtalii kama nyinyi, nimekuja kutembea nione mandhari ya huku fresh.
Ako sawa.
Sina shida na nyinyi.
Mbona umekuja peke yako kama mtalii na
Mbona kuja vipi peke yako huku? Kuruhusu kabisa mtu yoyote huku, mgeni yoyote kuingia huku peke yake haistahili kabisa.
Ya, najua hiyo kwamba pengine huwezi enda tu mahali hivi bila kupata wenyeji, lakini sasa mimi kama nilivyoambia ni mtalii na venye nimewapata nyinyi najua mtakuwa marafiki zangu na tutakuwa pamoja katika hiyo kutalii, na nilikuwa naomba sana nyinyi tuwe pamoja katika hiyo kutalii kama mtojali. Mimi ni mtu mwema tu sana kwa jamaa.
Rahisi rahisi, lakini unajua si kita chetu wewe mitaa hii haturuhusu tukufika.
Mtu yoyote kabisa kuingia, sijui mfika vipi huku peke yako huku, si
Umetokaje tokaje mpaka fika huku wewe? Peke yako kabisa.
Ya, si unajua utalii, mtu yote kama ni katika utalii lazima atakuwa na ana ile kutafuta, anaingia hapa na pale pale hapa na pale, hahitaji kwamba pengine apate mtu wa kumuonesha njia, lakini mwisho akipata mtu mwenye atakuwa atamuonesha njia itakuwa imemsaidia zaidi.
rahisi.
Kwa hiyo mimi kikubwa nilikuwa naomba nipate yani ukaribu wenu, yani nijichanganye na nyinyi fresh, tuwe pamoja hivyo kama mtojali.
Umetoka wapi sasa?
Sawa, kutoka Nairobi.
Mimi nimetoka Nairobi. Yeah.
Mbona mvaa
Alafu rasta na kaka ambaye uniamini vile.
siwezi kuamini. Siwezi kuamini. Umvaa we gloves, nitakuamini vipi?
Hizi
Wanasema we ni mtalii.
Yeah, mimi ni mtalii lakini hizi nimezivaa tu kama pengine mambo na labda kwenye wadudu labda wewe waweza kuni. Unajua kama mandhari huku sijazoea, lazima wewe utajihami yani kistaili yako. Unajua huwezi ingia tu mahali na huwezi jua kama kwa vipi kwa vipi. Sasa nyinyi mtaniambia kwamba huku haina shida vipi. Kama kuvua naweza vua, mimi sina shida na hizi vitu.
Usivue, usivaa hivyo, usivue, usivue.
Sasa. Sasa mweza kunitembeza tembeza labda nione jinsi kulivyo, kwa sababu nimeambia nimekuja kutalii, nimekuja kuangalia mandhari ya huku. Si kama mnaniruhusu.
Umekuja kutembea.
Yaani nimekuja kutembea ni kuona mitaa iko vipi.
Yeah.
Sisi huko hatuwezi kuruhusu peke yako uingie huko.
Nilikuwa nataka nyinyi tuwe pamoja mnitembeze, kwa sababu siwezi tembea peke yangu, mnitembeze hivyo. Sijui mnasemaje labda.
Wataka tukutembeze sote ama wataka sisi ni magaidi sasa.
Vile mtakavyoamua jamaa, vile mtakavyoamua, mimi sina shida na nyinyi. Yoyote kama mtu mmeamua nyote, kama ni mtu mmoja, naona kama mko na rasta hapa, naona kama hiyo ndo labda pengine ndo mkubwa wenu, sijajua yani, lakini yoyote mnajitolea kunitembeza, mimi nitafurahia.
Hapa itabidi tupate mtu, mchague mtu mmoja ili akutembeze huko. Hatuwezi enda sote.
Sawa, haina shida.
Hatuwezi enda sote.
Haina shida.
Sasa tutakuachia mkubwa wetu sasa, ndio mkubwa wetu.
Ambaye ni yupi sasa?
Lakini uko sawa.
Uko sawa kabisa?
Mimi niko sawa, sina shida. Kama nilivyowaambia, si wewe umenisearch naona niko sawa. Kama nilivyosema, mimi nimekuja, mimi ni mtalii, nataka nitembee tembee huku. Nione kitaa kinasemaje. Sasa sijui kama unaniambiaje rasta.
Mi kitu siwezi kukuruhusu huko kwenda peke yako. Siwezi kuruhusu uende peke yako huko mpaka uchagulie kijana mmoja hapa akutembeze mtaa.
Sawa, haina shida. Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Yeah. Na kama pengine ikitokea labda pengine kuna kazi yoyote ambayo pengine labda naweza piga mimi pia kama mimi mwenzenu pia itapendeza zaidi.
Ah, sasa umesema mtalii tena tunatoka kazi.
Yeah.
Utaweza kazi au zetu ama
Kila kitu ni kujaribu bro, kwa sababu sidhani kama nyote tulikuwa mnaweza. Kila mtu alijaribu na akaweza. Kwa hiyo mimi naamini pia mkinijoin katika grupu yenu pengine naweza jitahidi na mimi kafikia mahali nyinyi mlifika pia.
Sasa umekuja kutalii ama unataka kazi wewe?
umekuja kutalii ama umekuja kikazi wewe ndugu yangu?
Nimekuja kutalii, lakini kwa huo muda natalii kwa sababu niko kwa muda. Sasa kwa huo muda ambao nitakuwa natalii pia naweza pata kazi fulani kana piga piga, ndo nikirudi zangu niwe.
Bro, kazi ziko lakini sasa utawezana hizo kazi zetu wewe.
Kazi ziko lakini
Mimi naamini nitaweza.
Huwezi weza kazi zetu, kazi zetu kazi ngumu.
Kazi zetu kazi ngumu.
Mimi naamini nitaweza. Nimejitolea, niko vizuri na naamini nitaweza.
hasa wewe ni inapaswa utembezwe mwanzo kwa msitu, ndo kama ni kazi. Kazi iko lakini hau masharti, sidhani kama utaweza. Kazi
Nimekwambia bro, mimi nimejitolea kwa kila kitu. Kwa hiyo kama kazi nimekubali, kuonyesha hata masharti pia niko sawa. Umeelewa nafikiri.
nakuelewa.
Alafu na kaka mbona uniamini bro, unajua?
Siwezi kuamini.
Mimi niko sawa bro, kama nilivyokuambia, niko sawa.
Siwezi kuamini, siwezi kuamini. Maanake venye umekuja, siwezi kuamini hata dakika moja.
Aha. Sasa mimi nakwambia naomba uniamini kwa sababu mimi niko vizuri, sina shida. Niko sawa bro.
Umeona pesa kwa ile kazi hiyo.
Ah, maybe nini mtembeze huko.
Maybe
Okay, sawa, wenyewe tumekuelewa sasa. Umeshakuja umejieleza bro. Sawa, tumekuelewa. Unaona wewe unaenda naye bosi wangu.
Oh,
Kamtembeze.
tumtatalii kidogo.
Mtembeze, mtembeze.
Au sio?
Fresh akaona mitaa na nini fresh.
Pamoja jamaa, au sio?
Rasta.
Oh.
Huyu jamaa sasa anataka kazi sio?
Atakazi.
Tukampeleka yule mtoto alipotea.
Ana
Huyu jamaa hatumjui sasa hivi kazi yetu hajui. Sasa tukampeleka sasa kumtafuta mtoto.
Na venye ni mgeni
Alafu yule jamaa hamjui.
Kwani kuna mtoto alipotea?
itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri sana.
Itakuwa poa sana.
Rasta, kuna mtoto alipotea kwani?
Kuna mtu alipotea. Si nimesema wataka kazi wewe.
Mimi niko sawa.
Kazi iko kazi.
Kwa hiyo kuna mtoto alipotea.
Kuna mtoto wa bosi wetu alipotea, sasa alikuwa tumtafuta, sasa tumeweza kupatiwa kazi kama hiyo.
Ndo atafuta.
Sema ataka kazi wewe, alafu bosi alipa vizuri, pesa nzuri.
Nimesema ataka kazi. Bosi ndio pesa nzuri.
Unaonaje kama utaweza kazi?
Basi fresh. Fresh. Sio unajua tutafuta hela.
Sasa ndio hiyo sasa.
Sasa ndio hiyo umesema ataka kazi.
Unaona huyu mtoto yule mtoto. Maana unajua mitaani watu hamjui. Alafu sio wajua ni mgeni, watu hamjui mtaani, itakuwa vizuri zaidi kumpata ule mtoto sasa.
Kumpata ule mtoto.
Maana watu hawajua hamjui huko mitaani.
Na bosi alipa vizuri bosi.
Basi fresh.
Unajua bosi alipa vizuri bosi.
Fresh. Si ni hela. Mimi niko poa jamaa.
Ni hela.
Si utaweza kwa uko fresh na hizo kazi.
Mimi naweza, niko vizuri bro, niko vizuri.
Sawa.
Sasa cheki rasta, tumpe kazi.
Nampa kazi.
Tumpe kazi huyu. Afanye ile kwa sababu watu hawamjui mitaani, wakuja ni mgeni. Itakuwa rahisi sana kumpata yule mtoto.
Sasa si unaona, sababisha basi mwanangu.
Ni rahisi. Itabidi tutampatia hiyo kazi.
Sasa huyu tumpele kazi ya mtoto.
Ongea naye fresh rasta kumtoa kazi. Unajua bosi alikuwa vizuri.
Eh.
Eh.
Bosi ndio vizuri. Sasa hapa yenye kiko kuna mtoto tunamtafuta. Ule mtoto kumpata ni vigumu. Kwa hivyo itabidi hii kazi ni kwa wewe kwa sababu gani? Kwa sababu wale jamaa wanajulikana. Kwa hivyo wewe sura yako bado yako geni, ukuja leo kutoka Nairobi leo.
Ni yangu geni, sio?
Sasa tukupa kazi itakuwa nzuri, takulipa poa, sawa fresh.
Fresh mwanangu, fresh.
Sasa nini?
Mm.
Lakini jamaa ngoja jamaa atatusaidia.
Unajua watu wengi walikuwa wameisha bwana, lakini jamaa kama atasave.
Wengi walikuwa wameisha.
Kana jamaa mtu mzuri.
Kama nilivyokuzoea atatusaidia.
Mzuri, hata ametoka kabisa Nairobi huko.
Wallahi bwana.
Acha tusaidie.
Atatusaidia mtoto tutampata mtoto.
Mm. Itakuwa vizuri ndio kusaidia ni mgeni.
Itakuwa poa sababu hajulikani huko.
Mgeni jamaa. Hajulikani huyu jamaa.
Mm. Unajua cheki atampata sababu ngine atakapoingia atakuwa tu hamjui, alafu nitahisi kumwona mtoto anapungua. Eh. Ushaona, itakuwa poa sana.
Atusaidia sana.
Itakuwa fresh ajabu yani.
Sababu sura ni geni ile.
Wallahi bwana. Haya itakuwa fresh sana.
Tutampata.
Tamaa.
Tamwaya.
Itakuwa fresh yani, itakuwa imetusaidia sana yani. Kitu kizuri ajabu yani.
Kama poa.
Tuone kama itakuwaje.
Mm.
Sasa jamaa unaona yule jamaa alikuja yule ni kama atatusaidia jamaa.
Mm.
Atatusaidia sana sababu ni mgeni yule.
Sababu ni mgeni hajulikani, alafu unajua watu wetu wengi wameisha kweli.
Watu wameisha, itakuwa vizuri ile jamaa tuseme.
Itakuwa vizuri yule jamaa kikosi kiongezeke.
Ya Mungu atampata ule mtoto bwana. Unajua ni mgeni yule jamaa.
Ni mgeni yule tampata yule jamaa.
Mm. Itakuwa vizuri zaidi yani tuseme.
Itakuwa fresh yani tuseme sababu wenyewe leo tuwapungua.
Kabisa.
Imekuwa rahisi sana unajua.
Kweli. Sasa tuone.
Eh, jamaa, kila mzuri.
Yeah.
Ameangusha huyu. Ameangusha huyu.
Hebu angalia kama kuna simu. Muongeze ingine.
Muongeze. Hii ni nini hapa ameweka hapa hii?
Wewe.
Ama hizi ndio zile vitu zao wanatumia.
Muongeze ingine.
Ah, hiyo tani.
Ah?
Umemaliza?
Eh, wewe ameenda.